Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na ninyi matawi ndani yangu, hamwezi neno bila mimi.
Naam, ukulima ni uti wa mgongo katika taifa la Kenya. Karibu kwenye makala ya ukulima mazao bora. Hii leo bila shaka nimeweza kuzuru katika kijiji cha Chematich, eneo la maili 7, kuangazia tu kilimo cha mboga aina mbalimbali, na leo bila shaka nataka tuzungumzie kilimo cha mboga aina ya sukuma wiki, na nina fursa nzuri tena zaidi, maanake nimeweza kupatana na mkulima hapa ambaye atatufafanulia kinaga ubaga kuhusiana na kilimo hiki cha mboga aina ya sukuma wiki. Karibu sana my brother.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Tuweze kuzungumza kuhusiana na kilimo cha sukuma wiki.
Sawa sawa.
Naona kilimo kimeimarika sana.
Tunajaribu polepole.
Karibu sana.
Asante.
Nashukuru sana kuona kazi nzuri.
Tunapowasili hapa, nilitaka kujua kwanza ni vipi anafaa kufanya kabla ya kuanza kilimo cha sukuma.
Asante.
Sasa hebu tueleze kwa kifupi tu kwa manufaa ya mkulima, wakati ambapo mkulima anafaa ana tamanio la kufanya kilimo hiki cha sukuma wiki, ni hatua ipi ya kwanza ambayo atachukua?
Sukuma wiki hainanga maneno mingi mostly area hii yetu. Kitu ya maana tu ni ukuwe na shamba, utute mboga, alafu ukuwe na source ya maji, haswa wakati huu wa kiangazi area huu yetu.
Kwa sababu mboga aina ya sukuma wiki shambani mwa mkulima Evans zimenawiri zaidi, nilitaka kujua je, alitoa wapi mbegu na ni aina gani ya mbegu ya sukuma wiki.
Kuna aina mbalimbali ya labda zile seedlings za sukuma wiki, labda tutajie, labda wewe ni ipi ambayo bila shaka umeprefer na ukaweza kupanda katika shamba lako.
Oh, hii kama yenye nimepanda hapa hii ni ya Kenya Seed na wanaita tu sukuma wiki hivyo. Mostly hii ya Kenya Seed unapata iko na matawi mingi na ukipata dawa vizuri na upate mbolea inaweka kabisa vizuri. Alafu hii inakuwa resistant sana kwa magonjwa na pia madudu. Haina maneno mingi. Yes.
Na je, mkulima anapoandaa seedbed kwa ajili ya kupanda sukuma wiki atahitaji nini? Mkulima Evans anatusimulia zaidi.
Sasa kwa manufaa ya mkulima, labda wakati ambapo unapoandaa ile bedi ya kwako, mkulima anafaa kuwa na nini na nini hasa ili ndipo aweze kututa sukuma ya wiki yake?
Okay, so watu wengi penye huwa wanaangukia ni wakati wanatuta hii mboga kwa bedi. Unapata bedi, mtu anaweka bedi kidogo na anaweka mboga mingi. So unapata mboga zinakuwa at different ages. So unaweza advise mkulima ukitaka kututa mboga, jaribu kuweka mbalimbali na mboga ikuwe uunde bed kubwa. Na kuna wakulima wanapenda hii bed, raised bed, na kuna wengine wanapenda hii za kawaida. So unaweza advise mkulima si lazima uweke raised beds. Unaweza weka tu laini alafu unazimwaga mboga, lakini wakati unatuta una make sure umeweka mboga ikuwe spread vizuri, ndio mboga zikigerminate zigerminate yote mara moja, isikuwe ile zingine ni kubwa zingine ni ndogo, itakuja kusumbua wakati wa kupanda. Utapata uking'oa ile zile kubwa unapata kubwa si mingi, ndogo ndio mingi, so itakuja kusumbua. So na advise mkulima ukijaribu ukiweka mboga kwa bedi, jaribu kuweka bed kubwa such that mboga zigerminate vizuri mara moja. Yes.
Na je, mkulima anapotuta mboga aina ya sukuma wiki kwenye seedbed anatumia mbolea gani hasa? Mkulima Evans anasema kwamba sukuma wiki huchukua wiki 3 pekee kwenye seedbed kabla ya mkulima kufanya transplant kwenye shamba lake.
Kwa kifupi tu labda mkulima labda wakati ambapo anapotuta mbegu yako kwa labda zile seedlings kwa bed, atatumia mbolea gani? DAP ya kawaida tu ama kuna mbolea ya aina yake?
Sasa na advise mkulima utumie DAP. Ukitumia DAP wakati mboga zimeanza kutoka zimefika like inchi 1.5 2 hapo, kuja uweke juu sulfate, alafu make sure unang'olea uchafu, mboga zitakimbia sana. Tuseme baada ya wiki kama 3 4 utakuwa umeanza kutransplant hiyo mboga. Yes.
Mboga inachukua labda wiki ngapi kwa bedi ndipo iwe tayari labda kuweza kutransfer shambani?
So kama umefanya hizo vitu vizuri kulingana na spacing, umeweka vizuri, uliweka mbolea vizuri, imepata maji vizuri, baada ya wiki 3 yafaa ukuwa umeanza kupanda. Yes, ikienda sana wiki 4. Yes.
Na mkulima anafaa kutayarisha vipi shamba lake kabla ya kuanza kupanda mboga aina ya sukuma wiki? Hapa mkulima Evans anatupa maarifa zaidi.
Kuna baadhi ya wakulima nataka uweze kutufafanulia hili, maanake kuna wakulima wengi utakuta kwamba tu Kidogo wanazembea katika maswala na kutayarisha shamba. Kuta mkulima ametoa mahindi shambani, anachimba tu mashimo hivyo, ana transplant mboga akisema kwamba nitapalilia. Je, hiyo ni sawa? Ama unafaa kufanya vipi kabla ya kuweza kutransplant?
Hapana, vile nda advise mkulima, unajua hii mchanga inahitaji kitu inaitwa aeration vizuri. So wakati umetoa tuseme mahindi kwa shamba, mwingine anasema tu nitafyeka, alafu nikate mashimo, alafu nipande. Well and good, unaweza fanya hivyo, but siwezi advise mtu afanye hivyo. Shamba unafaa ulime na uprepare shamba vizuri. Ulime kama inawezekana, mara ya kwanza unaweza spray hii ya kuua, kama tuseme shamba ilikuwa na magugu mingi una spray, alafu sasa unakuja unaacha ikiua hizo uchafu zikikufa, unaanza kulima. Then ndio wakati sasa uko na transplant. So wakati mboga zako ziko kwa tuta, unaanza kuprepare shamba. Si ati unalima tu shamba leo na unapanda kesho. Hapana, wakati mboga ziko kwa tuta, unaanza kuprepare shamba yako. Alafu sasa siku yenye mboga zimekuwa tayari, ndio unaenda kuzipanda. So na advise mkulima, jaribu sana ulime shamba yako.
Baada ya mkulima kutayarisha shamba lake, anafaa kuchimba mashimo mita ngapi ili kupanda mboga zake? Mkulima Evans anasema ni sharti mkulima azingatie kunyunyizia mboga zake dawa ili kuzuia wadudu ambao wanaharibu sukuma wiki kwa kukata mboga kutokea kwa mchanga.
Sasa tumetayarisha shamba letu, sasa tunataka tuanze kupanda mboga yetu. Haya mashimo utachimba mita ngapi kwa mita ngapi?
Sukuma majorly, sukuma haina maneno mingi sana. So inategemea, unaona kama mimi hapa hivi, hapa natumia natural fertilizer. Nikimaanisha natural fertilizer namaanisha natumia mbolea ya kuku. So unapata nafasi between laini kwa laini naweka kama around centimeter 45, 30 to 45 centimeter.
Yes.
Lakini mboga mpaka kwa ingine naweka karibu karibu kabisa. Vile unaziona hivi, hizi mboga ziko karibu karibu. Sababu ni unaona kama saizi ni wakati wa kumwagia maji. So unapata wakati unamwagia maji, mboga zikiwa karibu zinajaribu kuretain hiyo maji na hiyo shade yao yenye iko karibu hapo. So na advise mkulima, wakati unapanda mboga, laini unaweza weka mbali, lakini mboga mpaka kwa ingine jaribu kuweka karibu kabisa. Alafu unajua sukuma sasa mboga, penye ukichuna ndio zinatoka. So the more ziko mingi ndio the more zinatoka. So wakati umeziweka mingi kwa laini, ensure pia mbolea umepatia ya kutosha. Yes, hiyo ndio kitu ya maana sana. Huwezi weka tu karibu karibu hivyo na upatie mbolea, mboga zitakonda. So kitu ya maana ni ukiweka karibu karibu hivyo kwa mboga mpaka kwa ingine, mbolea pia jaribu kupatia mbolea kabisa vizuri. Yes.
Na zinashika after how long?
Sasa ukitransplant mboga, ukichukua mboga leo upande, na advise mkulima upande kuanzia majioni, within 3 days mboga imeshika chini vizuri. Unaona kama hizi mboga zangu hizi iko na 3 weeks. Na unaona tuseme ukitransplant leo, baada ya mwezi moja utakuwa umeanza kula mboga. Yes.
Sasa ndio mboga zimeshika, tayari tumejua kwamba tayari zimeshika. Kuna dawa ama ni hatua ipi next ambayo utachukua ama unaanza kupalilia kwanza ndipo uweze kuspray dawa?
Sasa unaona wakati huu majorly, wakati huku area yetu saizi ni wakati wa kiangazi, kuna hizi vitu huwa zinakata mboga inaitwa cutworm. Unaona kama hii ni dudu iko chini, cutworm. So na advise mkulima, wakati umepanda mboga yako imeshika chini, kuja na dawa ya kuspray ambayo ina prevent hizi cutworm zisikate mboga chini, kwa sababu ukipanda na uwezi patia hiyo, uwezi spray pia, hizo cutworm zitakuwa zinakatakata.
Na ni dawa ipi ambayo mkulima atatumia?
So kuna dawa aina mingi ambayo zinapatikana kwa maagrovet zetu huku. So utaangalia tu dawa yenye zinapatikana kwa available agrovet, but most madawa zinasikia, si ati inakuwa resistant sana, zinafanya. So na advise mkulima, siku tumepanda tu, the second day spray shamba yako na hizo madawa, hiyo dawa ya hii cutworms.
Nilitaka kufahamu changamoto ambazo anakumbana nazo mkulima Evans katika kilimo cha sukuma wiki, lakini anasema kwamba kwa sasa ukulima wa sukuma wiki hauna changamoto nyingi, ila changamoto iliyoko kwa sasa ni kiangazi ambayo inamlazimu kunyunyizia mboga zake maji kutumia gravity.
Yes.
Na ni changamoto ipi ambayo hasa umekumbana nayo hasa wakati ambapo umekuwa unafanya ukulima wa sukuma wiki, ama ina changamoto mingi?
Sukuma wiki naweza sema ina changamoto mingi, lakini wakati huu ni changamoto tu ya kuirrigate, ya kumwagia maji. Lakini ukifanya tu kazi zingine vizuri, sukuma wiki haina changamoto mingi vile.
Na unatumia nini hasa kuweza kufanya irrigation hapa? Maanake
Sasa kwangu hapa natumia yangu hapa ni gravity. Maji penye inapatikana ng'ambo huko iko upande ya juu, so nikaweka pipes alafu zinakuja. So huko natumia ni gravity tu hapa natumia. Lakini wakulima wengi wanatumia pia Generator wanatumia mafuta hiyo. Yes.
Mkulima Evans alikuwa na ushauri kwa wakulima ambao wanapania kufanya kilimo cha sukuma wiki.
Nitaadvise mkulima, kitu ya kwanza, ukifanya miradi yeyote, either ikuwe sukuma wiki, either ikuwe nini, jaribu kuwa consistent. Consistent namaanisha kama umeamua ni sukuma wiki, make sure kila wakati uko na sukuma wiki. Bei ya sukuma wiki huwezi sema ni shilingi ngapi, kwa sababu inategemea na wakati iko, inategemea na muda wa time. Unaweza pata kama saizi juu maji maybe haipatikani kwa wingi, utapata bei yake inapanda juu. Ikifika maybe mwezi wa 5, bei inashuka chini. Fika labda mwezi wa 8, bei imepanda juu. So kitu yenye na advise tu mkulima, kama umeamua ni kufanya sukuma wiki, at any particular time, hakikisha uko na sukuma wiki. Soko najua soko inafunguka tu wakati yeyote. Yes.
Okay, asante.
Okay.
George Etyang, makala ya ukulima mazao bora, eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia.
Mimi Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na ninyi matawi ndani yangu, hamwezi neno bila mimi.